Tarehe 9 mwezi wa 12, siku ya uhuru, tunatimiza miaka 62. Ujumbe wangu kwa wanawake, mimi kama mnavyofahamu, nimedili sana na masuala ya haki za wanawake na bado naendelea kufanya hivyo, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania bado kundi kubwa la wanawake wengi ni wale ambao bado naweza kusema hawana uhuru, hawana uhuru wa kuamua mambo yao wanayoyapenda, hawana uhuru wa kufanya kazi, hawana uhuru wa kufanya biashara, na uhuru wa aina mbalimbali. Yaani kwa kifupi, hawaishi katika yale maisha ambayo wanakusudia. Wako chini ya himaya mbalimbali ya mume, sijui ya wazazi, ya mila na tamaduni. Ukishakuwa mtu mzima, ya wazazi sawa, lakini ukishakuwa mtu mzima unatakiwa we mwenyewe ujitafute, ujue unapenda nini, unataka kufanya nini in a good way. Wazazi wengine ni kweli wanakuwa wanawalinda sana watoto kwa sababu unakuwa mtu mzima lakini bado unakuwa hujakua. Ukiachiwa kidogo mwanya unafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo wazazi watakuangalia. Sasa ni jukumu lako wewe kuwapa wazazi wako confidence ya kujitambua, kujielewa, kuwaonyesha ni wapi unaenda, kuwa mwaminifu. Ili mtu akuamini lazima wewe umjengee uaminifu. Kwa hiyo sina tatizo na wazazi ambao wanajaribu kuangalia watoto. Jitu lishafika miaka 30 bado mzazi ana kwa sababu wewe mwenyewe hujionyeshi kukua. Unajua kukua sio umri. Kukua ni pamoja na wewe kuonyesha ukomavu, kuonyesha unajitambua, kuonyesha unajua wapi unakoenda na vitu vya namna hiyo. Sasa hasa kwa wanawake bado tuna janga kubwa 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 la kundi kubwa la wanawake ambao hawana tija. Kwa hiyo tunapoadhimisha hii miaka 62 ya uhuru, kwa kweli lazima wewe kama mwanamke uwekeze, uwekeze tena. Kesho tarehe 10 Disemba tunakamilisha siku 16 za kupinga ukatili. Sasa wanawake wengi ambao wana struggle kwenye mambo haya ya ukatili, unyanyasaji, wametelekezwa, sijui hawapati matunzo ya watoto au nini, yaani wengi ni wale ambao hawajawekeza kwenye maisha yao. Wengi ni wanawake ambao ni tegemezi, wana fikra za utegemezi bado, kama sio kutegemea mume, kutegemea wazazi, yani wewe mwenyewe hujioni ukiweza kujitegemea. Sasa na hiyo yote inatokana na kuto sisi kutaka kuwekeza. Nimependa sana hii kauli mbiu ya mwaka huu ya siku 16 za kupinga ukatili. Hapa nazungumzia mambo mawili. Nimechukua leo ni siku ya uhuru, manake lazima wanawake tuwe na uhuru wa kweli, uhuru ambao una uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kijamii, uweze kufanya mambo vile unavyojisikia, of course kwa kufuata taratibu na sheria za nchi. Nasema hivi kwa sababu tuna mila na desturi nyingi sana kandamizi ambazo tunazikubali. Sasa ni lazima we mwenyewe uangalie ni mambo gani sahihi unayakubali na yale ambayo siyo sahihi. Huwezi tu ukawa unajiendea kama mabibi na mababu walivyoishi na wewe unataka kuishi hivyo. Ndio maana utapigwa, utanyanyasika, unakuwa tegemezi, huna tija katika karne hii. Hapana. Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka 62 ya uhuru, mwanamke wa Tanzania una kazi kubwa ya kufanya, ya kuhakikisha unawekeza katika maisha yako, kuwekeza katika kujitambua, kuwekeza katika kutafuta kuwa na tija. Lakini pia tuko katika siku 16 za kupinga ukatili. Ukatili hautaondoka kwenye maisha yako kama hautajichukua wajibu na jukumu la kubeba maisha yako, hautaisha. Kwa hiyo wanawake ambao wanaendelea na maisha yao, wanapambana, wanaishi vizuri, ni wanawake ambao wamebeba jukumu la maisha yao, hawatarajii mambo mengi kutoka kwa watu. Wanajijua kabisa Mungu amewapa uwezo wa kuweza kuwa na tija. Kwa hiyo wamewekeza kwenye kujifunza. Tatizo wengi unakuta tumekaa tu, hatujiongeze, hatujifunzi, yani tuko tu, umri unaongezeka, huna chochote ulichokiongeza katika uelewa, katika fikra, hauna. Kwa hiyo ujumbe wangu wanawake, na ambao nitaendelea kuwasisitizia, ni kwamba ili tuweze kuwa na tija katika maisha yetu binafsi, maisha ya familia zetu, maisha ya jamii kwa ujumla, tuweze kufanya taifa letu au jamii yetu au dunia iwe sehemu salama ya kuishi, lazima tuwekeze kwenye maisha yetu, tujitambue, tuwajibike kwenye maisha yetu. Hakuna namna.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio message yangu ambayo nataka nikuache nayo mwanamke. Unajitambua kiasi gani? Unajitafuta? Uko safarini unaenda, au umestaki, umesimama, unasubiri maisha yako mtu mwingine ndio aje, ndio ayaendeshe, ndio akufanyie hiki, ndio hapana, hapana. Lazima uwe kwenye safari hii inayoitwa maisha. Uko safarini, unasogea, unaenda, au umekaa unamsubiria nani? Unasubiri mume? Unasubiri wazazi? Unasubiri nani? Kwa hiyo tutoke huko kwenye dunia tuliyokuwa tumelelewa kusubiri. Maana wanawake tulikuwa hatuko kwenye safari, tumekaa tu kwamba utapata bwana, utaolewa, yeye ndio atabeba maisha yako. Hayo maisha yamewaumiza wengi na wengi ni mashahidi. Usipojifunza sasa hivi, kama bado hujadumbukia huko, subiri utakapodumbukia ndio utakuja kunielewa. Ndio utakuja kunielewa, kwa sababu wengine mpaka we mwenyewe yakukute ndio utajifunza. Lakini kwa wale wajanja wachache mtakaoweza kujifunza kwa kusikiliza wale ambao tayari tumeona mengi, tumejifunza mengi, huenda msipite huko ambako wengine wamepita, msidondoke huko ambako wengine wamedondoka. Kwa hiyo that is my message. Endelea kufuatilia program zangu mbalimbali ambazo nazifanya zinazolenga kuwasaidia wanawake kuweza kuwa na tija. Unapokuwa na tija, unaweza ukaepuka vitu vingi sana, hasa hivyo vya ukatili, unyanyasaji, changamoto nyingi unaweza kuziepuka ukiweza mapema mapema kuanza kuwekeza kwenye maisha yako, kujiwekeza wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Anyway.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu Samia.